Sababu ukiwa sehemu ukiondoka inabidi uondoke kwa amani. Kuna maisha ya kesho na kesho kutwa, au vipi? Unaweza ukarudi tena. Leo ulikuwa unazungumzia habari ya Lukaku. Lukaku alikuwa Chelsea akaondoka, sasa hivi unazungumzia arudi tena. Pogba alikuwa United akaondoka akaenda huko, baadaye akarudi tena. Kwa hiyo ukiwa sehemu ukiondoka kwa amani ni kitu kizuri. Lakini baadaye sasa yaliyokuja kutokea mengine baadaye lenyewe pia yalikuwa kwa upande wangu mimi kwamba ukiwa sehemu vile vile, si ndio? Kuna mambo mengi sana ambayo unayafanya chini ya hiyo taasisi husika. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Ukikaa kwenye taasisi kuna mambo mengi sana yanafanyika behind the scene ambayo wewe ukiwa sehemu ya taasisi, as long as mnafanya mambo yenu kuhakikisha taasisi inapiga hatua.
ambayo wewe unatakiwa ya taasisi
Ukitoka alafu ukayazungumza, sidhani kama ni jambo la
busara.
Sio. Kwa hiyo ya ndani inabidi yabaki ndani, ya nje yawe ya kwa sababu hauwezi wewe ukitoka alafu ukayazungumza na wewe ulikuwa ni sehemu, na kwa bahati mbaya wewe kama yalikuwa ni mabaya kipindi hicho, wewe ukiwepo bora ungeondoka.
nje,
Si ndio? Ungejichenga
Yaani huwezi kusema mfumo wakati ulikuwa sehemu ya mfumo.
Ulikuwa sehemu ya mfumo, umeelewa? Kwa hiyo na namna alivyotoka yeye sio kwamba ni design, si ndio? Umeelewa? Kwa hiyo sikuona mimi mantiki kwa upande wangu kuyazungumza yote yale ya ndani ambayo yalikuwa na yeye pia yanamuhusu, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya umeelewa?
mfumo,
Lakini kwa maana ya lile lengo mama lile, kama alivyokuwa ameanza press yake kushukuru na kuelezea mambo positive, nafikiri mimi press ingeishia pale, ingekuwa na maana kubwa sana kwa mtazamo wangu.
Kiemba, pengine labda Haji alikosa suluhisho ndani ya club, yani yeye akaamini hakuna uwezekano wa kuwa na maridhiano ndani ya club. Alikuwa ni sahihi kutoa dukuduku lake mbele ya waandishi?
Mimi kwa kutazama kama mwanadamu, wakati mwingine kuna vitu vinakuwa vinakuzidi uwezo, kwa maana kwamba mara nyingi kuwa kwenye ofisi ni sawa na kuwa kwenye mahusiano. Wakati yule ambaye amefika mwisho na kuamua kuvunja mahusiano, huwa yeye hana kitu cha kujitetea na kuelezea umma sana zaidi ya yule ambaye amevunjiwa mahusiano, kwamba ukiachwa wewe ndio unakuwa umeumia kwa sababu unakuwa hujajiandaa. Kwa hiyo nachokiona kwa Haji ni kama binadamu yoyote ambaye kingemtokea kwamba unaondoka ofisini sehemu ambayo bado wewe ulikuwa unahisi unahitajika sana na pia wewe unahitaji sana kuendelea kufanya kazi, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kama kuwa kwenye taasisi kubwa kama Simba ni kila mtu ambaye anafanya tasnia kama ya Haji angetaka kuwepo, kwa maana kwamba kwa ajili ya kujikuza yeye mwenyewe na kuendelea kuikuza ile taasisi kama ambavyo wamekubaliana. Lakini nilichokiona ni kwamba kama mwanadamu ameshindwa kuhimili kile ambacho kimetokea, na wakati wote unapokuwa unaongea jambo ukiwa umefurahi sana ama umekasirika, mara nyingi unaweza kuongea kitu ambacho ukiwa umetulia kabisa huwezi kukiongea. Kwa maana kwamba kwa namna ambavyo Haji yupo na Simba, natarajia wakati wote Haji atahitajika Simba na kuendelea kufanya shughuli za Simba. Kwa hiyo kuja kutoa vile vitu ambavyo taasisi inafanya viwe ni vizuri au vibaya, wakati yeye ni mmoja wa ile taasisi na nyakati hivyo vitu vinafanyika na yeye alikuwa anafanya. Na kuna vitu vingi sina haja ya kuvikumbusha. Kuna wakati baada ya kuondoka aliyekuwa mtendaji ilionekana akimposti kwa dhihaka. Kwa sasa wakati anamdhihaki, alafu leo unakuja kusema mtu ambaye alikupigania usifukuzwe. Sidhani kama unaweza kumtolea nani ya
Yani unakuwa na ndimi mbili.
Yeah, yani
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie,
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.